Kizembe kizembe, utamuona Yesu. Tuliokoka tukawa kama vichaa. Wakati wa sifa ni kusifu kweli, wakati wa kuomba ni kuomba kweli, lakini wakati wa kutoa ni kutoa kweli. Hilo ndilo kanisa. Nimetembea na Yesu huyu nilipookoka, nimeokoka maisha yangu mimi nikahamia kabisa kanisani, na kwa bahati mbaya sikuacha na chumba. Kahamia kabisa kanisani. Ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikaanza kuhubiri mitaani. Mimi nimehubiri, nikaweka mkataba na Mungu nitakuwa nahubiri mara 5 kwa siku hii, na nikawa mwaminifu. Biblia inaposema Yesu ndiyo yote katika yote, haidanganyi. Wapendwa, Biblia inaposema kwamba Mungu alipenda utimilifu wote ukae kwa huyo, Biblia haidanganyi. Yesu ana vyote. Vyote kabisa, vyote. Vyote. Nilipoanza kuhubiri nikafanya kazi ya Mungu, Mungu alifanyia maajabu mno. Ikatokea ghafla nikiwa kibarua tu, nilikwambia darasa la chini mno, ni aibu hata kusema. Nachanganya simenti kwa nawapa mafundi. Nimeokoka sasa. Mungu akanitendea muujiza. Akaja tu mtu pale koka, akasema bwana wewe hamna, wewe usifanye kazi hizi, wewe umeokoka mtumishi wa Mungu. Na kipindi hicho mtu ukisikia mtu ameokoka, sema tu Bwana sio, wanashtuka. Nini? Amesemaje huyo? Eti Bwana asifiwe huyo mlokole wanaoliaga. Ni kama vile una shida kidogo. Sasa yule baba akawa ameokoka, anafahamiana na Kachuma. Aliposikia nimeokoka, akanishika mkono, twende. Moja kwa moja mpaka ofisi ya Kachuma tukakaa. Akasema sasa naomba umpe kazi. Elimu haipo. Haipo elimu sasa. Akasema sasa tumpe kazi gani? Unataka kazi gani? Mimi moyo wangu nikawaza, wapendwa, nilikuwa maskini. Hata kunywa soda sikuwa na wazo hilo. Kwanza utaanzaje? Nikapiga hesabu wapi nitafanya, ni wapi nichague wapi? Nikachague pale kwenye fila. Yaani ule mtambo unaomimina maji ya soda kwenye chupa. Nikae pale ili angalau nifidie fidie. Nifidie fidie maisha niliyoishi bila hata kunywa soda. Nikachagua kukaa pale. Alafu nilipopelekwa hili ndio ni fila, ni la duara hivi. Chupa zinaingilia huku, zinanyweshwa, alafu zinatokea huku. Zikitoka kabla hujaweka mfuniko, kuna mtu anakaa pale anaangalia zile ambazo ni underfill na overfill, zilizojaa zaidi na kupungua zaidi, zinatolewa. Zile ni za kunywa au umwage chini, chupa zirudi kwenye mzunguko. Cha thamani ni chupa. Nikakaa hapo. Bwana asifiwe. Usicheze na umaskini, ni mbaya mno. Nikakaa hapo siku ya kwanza, nakumbuka ilikuwa Jumatatu. Siku ya tatu nikaanza asubuhi, ilipofika saa 8 moyo kaanza kuniuliza, saa 10 ibada. Saa 10 ibada. Kwa hiyo utafanyaje? Sasa ikitaka kunywa soda naona ni nzito. Hata sukari ya soda sasa sisikii. Nauliza tu ibada saa 10. Nikaenda kwa yule supervisor nikamwambia mimi saa 10 naenda kanisani. Alikuwa ni mjaluo mmoja anaitwa Patrick. Kaniambia tolee ujinga ukolokole hapa. Hapa kuna ibada hapa. Hapa ni kazi tu. Kuna ibada hapa. Kama unaenda uende jumla uchague. Nikamwambia sichagui sasa hivi. Nishamchagua Yesu. Mengine ziada. Lakini uchaguzi wangu nilishafanya. Mimi nimemchagua Yesu. Sasa kumbe wewe huna akili, twende huko. Akanipeleka kwa afisa utumishi. Tumefika akanishtaki, huyu amekataa kazi, amesema hataki kazi, anaenda kanisani. Nikamwambia hapana. Nataka kazi lakini nimemchagua Yesu. Niende kanisani masaa mawili afu narudi kazini. Nyie mniongezee masaa ya usiku. Baada ya kutoka saa 2 mtoke saa 4 hata saa 5.
Lakini niende ibadani. Akasema haiwezekani. Wewe chagua. Nikamwambia na mtumishi, nishachagua Yesu. Basi nenda kanisani, usirudi hapa, ndio umeacha kazi jumla. Nikamwambia mbarikiwe. Sikugusa hata mshahara. Nilifanya kazi siku ngapi? Siku ya tatu sikuimaliza. Nikaenda kanisani. Nimefika kanisani, nina machungu ya kuacha kazi na zile soda sitakunywa kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Sikiliza, unajua leo tunafanya mizaa kanisani kwa sababu hatujasubutu kufanya kitu kinachogusa moyo wa Mungu. Ndio maana tunaweza tukasifu kama tunasifu lifti tu. Tunaweza tukatoa kama tunayemtolea bwana yeye maisha yalimshinda wala hana chochote. Mungu nielewe kwa muda mfupi, tunapaswa kumjua Yesu. Tunayepaswa kumjua ni Yesu aliyetukuzwa. Yupo Yesu aliyekuja kutafuta kilichopotea akiwa amevaa mavazi ya majarubani. Lakini yupo Yesu ambaye alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo. Bwana asifiwe. Yule wa kwanza Yohana alikuwa amemzoea. Akimkuta Yesu amekaa hivi, Yohana alikuwa hakai kwenye kiti, nadhani hivyo. Yeye anaenda anaanguka tu kwenye kifua cha Yesu. Yaani alimzoea rafiki yake kama mtu wa kawaida. Lakini Yesu huyu wa pili, Yohana aliposema nigeuka nimuone, alipomuona hivi alianguka kama mfu. Si ndio? Hakuweza kumwangalia. Alipomuona tu hivi akaanguka chini. Kwa nini? Umbo lake, sifa zake ziko kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Huyu ndio Yesu tunayepaswa kumuona kwenye utukufu wake. Kasa mtoto wangu miezi 6 naye Bugando, kansa imetafuna mbavu mbili mpaka huko kidogo ifike kwenye uti wa mgongo. Madaktari wamehangaika mpaka waka appointment akaja Wajerumani wakafika. Siku ndio nilijua wazungu ni watumishi wa Mungu, watu wasiomjua mwanangu wala dini hata kabila langu. Walipomuona hivi wale wazungu walikuwa watatu, mmoja ambaye alikuwa mkubwa wao alilia kabisa machozi, akafuta machozi, anajua mtoto wangu amekufa. Bado akaniambia imeshindikana, basi tegemee Mungu. Nikaondoka Bugando na shuka ghorofa ya 9. Nina mwanangu Zefa, nimekata tamaa, najua huyu anaenda kufa. Nimepanda naye daladala, mtoto hajui kinachoendelea, mimi najua, nikimwangalia hivi machozi yanamwagika. Nafika nyumbani, mke wangu ananiangalia, sema vipi imekuwaje? Sema tumwachie Mungu. Naondoka naenda kwa katibu anayesimamia mambo ya maafa kuangalia kama nina mapengo pale. Nikacheki, sina shida yote kule. Nikamwambia Mungu, sina pengo. Kama ni wakufa wiki hii hii isiishe, aondoke umchukue. Lakini kama ni wakuishi wiki hii hii, apone asife. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomwambia Yesu maneno hayo, usiku wake nimelala, nasikia sauti, kesho siende popote, nenda kanisani ukaombe. Namwambia mke wangu asubuhi, leo siendi kazini, nina maombi ya kufunga, hata chai sinywi. Nikaingia kanisani saa 4 asubuhi. Nimefika kanisani, nimefumba macho, nikaimba wimbo wa kuabudu, hata sikumaliza, nimejaa kifua. Baadaye naanza tu kuomba, naambiwa kemea roho hii. Naoneshwa mbele ya madhabahu kuna shuka moja imesimama ya rangi mbili. Rangi moja upande mwingine ni kama grey, escort grey, ni kijivu. Upande mwingine ni nyeusi. Kwenye rangi nyeusi pale kuna kitu limesimama mle ndani, ni kama sokwe, sio sokwe, lakini imesimamia miguu miwili, lirora ajabu ajabu. Lakini upande wa grey kuna mtoto wangu analia kwa uchungu, anagaragara. Mungu ananiambia kemea nguvu hii. Nilikemea wapendwa, ndio maana nasema ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu usitegemee matokeo. Kama kuna mtu angenichungulia wakati naomba, angesema hao wanavutaga kitambaa, alafu mwanangu amesimama anacheka kweli kweli. Haya mambo yanafanyika usiku, mchana saa 4. Sababu mbavu hazipo. Akila tumbo linajikunja kama harage namna hii. Kuna mbavu za kunyosha tumbo. Lakini mzima mpaka kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Tuna wajibu wa kuchangamka mbele za Mungu.
Tuna wajibu wa kumtumikia Mungu tukijua kwamba yupo ambaye vyote viko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Efeso 1:22 hadi 23 tutasoma. Yeye ndiye aliyepewa vyote kwa ajili ya kanisa. Vyote unavyohitaji wewe viko mikononi mwa Yesu. Kwa nini naongea maneno haya? Naongea maneno haya kwa sababu tuko siku ambazo si salama. Kweli napigwa vita. Angalia walokole wanavyoshambuliwa leo. Watu ambao wako kwenye kweli wamenyong'onyea, hawana furaha. Watu ambao wako kwenye kweli hawamtumikii Mungu. Waongo ndio wamekamata media. Au huku kwenu hamuoni hayo mambo? Waongo ndio unakuta kwenye basi wanahubiri. Wafanyabiashara za mafuta wanaojua kweli wamenyong'onyea. Yohana akawaambia, wapendwa, Yesu Kristo amekwisha kuja, yupo. Yeye ndiye Mungu wa kweli, na kama tunaye huyo, hatupaswi kuogopa chochote. Hatupaswi kuogopa chochote. Bwana asifiwe. Moyo wangu unaumia sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame.
Yako Yesu, ulitetee neno lako juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ulionipa, kama kuna mtu yuko hapa na mapepo, mapepo yote yaondoke sasa, yote yaondoke, yote yote yaondoke kwa mamlaka ya